Mpaka Januari alikuwa hatanii. Na ni mtu ambaye ana ngoma nyingi sana ndani. Umeona sasa hivi amepenetratisha, umeona kuna ngoma ile ameimba na international level.
Yule mshindi wa Grammy, yeah.
Yes, ya mshindi wa Grammy. Ameachia kuna wimbo wake umepenetrate sasa hivi, Happy Birthday, ambao una uhakika 100% ndio utakuwa wimbo bora wa birthday zote kuanzia mwezi huu zinazoendelea.
Amapiano by the way ile.
Yes. So ukiona ni mtu ambaye hana utani na Diamond anawekeza kwenye mziki wake. Yaani na ana energy. Anaweza kushoot video hata 10 ndani ya wiki moja. Na ana uwezo wa kuzisimamia hizo zote zikaenda. Na ndio maana kila mtu anaifanya ngoma na Diamond Platnumz sasa hivi anakuwa amepata kamseleleko. Ndio maana Jux umeona ameondoka, mimi Rayvanny kachapa kaondoka, Lava Lava kikao kimeondoka, mimi nimechapa Amen naondoka.
Kachapa kaenda.
Kwa watakuja wengine, wapo wengi, wakina Young Lunya wamefanya naye, wakina Jinako wamefanya naye. Listi ni ndefu na ana uwezo kweli wa kufika mpaka Januari. Yeah.
Sawa. Ile kauli ya kumwombea msamaha Harmonize kidogo watu wasema why Baba Levo amwombee sasa hivi msamaha Harmonize, akamwombea wakati wote. Je, ameona kwa sababu Harmonize maybe kwa maono ya Baba Levo labda anamuona Harmonize amepoteza kimziki, labda anazungumzia katika engo ya kimahusiano na nini. Kulikuwa kuna haja gani ya kumwombea msamaha Harmonize?
Unajua watu kuna kitu moja wanataka, yani wanajaribu kuficha ukweli. Ukweli uko hivi, Harmonize na Diamond Platnumz walikuwa wanafanya biashara ya pamoja. Na wameachana. Harmonize na Diamond Platnumz hawakuachana katika mfumo ambao kiuhalisia ukiona sio mfumo mzuri. Ukiona mfumo kwanza kutupiana maneno na kila kitu. Angalia Rayvanny alivyotoka WCB. Katoka anafanya vitu vyake na vitu vinaenda. Kwa hiyo hii kuachana katika mfumo ambayo maneno yanakuwa mengi, interview mara nipe mkono tushindane, mara nini. Yale maneno sio maneno ya mtoto kumwambia mtu ambaye amemsaidia.
Yeah, okay.
Umeelewa vizuri? So yale yanatengeneza chuki, tengeneza yes, wanaanza kukunjiana.
Chuki, mikunjo.
Na ndio maana umeona Diamond Platnumz hafanyi kazi na Harmonize. Kwa nini hawafanyi? Umeelewa vizuri? Ina maana kuna tatizo hapa katikati. So lengo ni Harmonize kama kuna kitu ambacho anaona Diamond alikosea aweze kusamehe, na Diamond Platnumz kama kuna kitu ambacho ameona Harmonize amemkosea, wasababu ili wafanye kazi kwa pamoja, mambo mengine yaende. Lakini sasa watu wengine wanasema aombe radhi, amekosea nini, elele, ni kama mtu anajifanya taila, haoni kinachoendelea. Sasa mimi sio kazi yangu kuwaelekesha mataila wote tu, hapana. Siwezi. Mwenye akili timamu ataelewa nini ambacho nakimaanisha. Lengo ni kuwa na amani, kufanya muziki kwa pamoja, tuwe na furaha. Na kwa sababu naona furaha ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kuwa na amani na kila mwanamuziki. Unaelewa vizuri? Ni kuwa na furaha. Yeye anapenda sasa hivi ashakuwa tajiri na mahela yake. Anapenda akae yale mahela zake kwa amani, kwa furaha. So na mimi niliahidi kwamba talimaliza hili tatizo. Na mimi litaisha.
Immediately.
Haswa iwe ni immediate, iwe ni kwa muda, lakini naamini kwamba hakuna tatizo kubwa ambalo linaweza likasababisha ni kwamba haliwezi kuisha, hapana.
Okay.
Naamini litaisha. Yes.
Sawa, mimi naomba nikuulize hili. Is it true kwamba Salam na Diamond wamepishana?
Mimi hilo sijui kwa sababu management ya Diamond Platnumz, Fela, Tale, Salam, wao wanakuwa wanafanya vitu vyao wao wenyewe. Mimi na shughuli zangu zingine za kufanya. So kama kukiwa kuna tatizo kati ya Salam na Diamond Platnumz itajulikana kwa sababu hao wote ni watu powerful. Kwa hiyo itaenda itajulikana. Lakini kwa mimi kwa sababu Diamond hajawahi kuniambia eti mimi Salam hatuongei wala nini. So mimi siwezi kumsemea kwenye hilo Diamond Platnumz. Au sio bwana? Lakini ninachoamini kama kuna tatizo litajulikana. Yeah.
Okay, B Baba, hapo hapo kwenye kazi yetu ya Amen tumeona ni ngoma kali sana, lakini wapo watu ambao wana comment tofauti kidogo kwamba Ibraah ametoa nyimbo yake ambayo inaitwa Hapa, lakini B Baba naye amekuja kukazia kwamba kama umeweka mkazo fulani hivyo wa kutaka kuendelea kuikandamiza kazi ya Ibraah, na haya tuliyokutana na Ibraah jana alizungumza hicho kitu.
Wakati Ibraah anatoa ngoma, Lady Jaydee naye alitoa ngoma. Kwa hiyo Ibraah alitoa ngoma kumkandamiza Lady Jaydee. Kila mtu anafanya music kwa nafasi yake. Au sio bwana? Mwezi huu zimeachiwa ngoma nyingi sana kwa pamoja. Tena wiki hii ambayo nimeachia mimi, zimeachiwa ngoma nyingi kwa pamoja. So ukiniambia mimi nimkandamiza Ibraah, ni wapi mimi nimeongea kuhusu kumkandamiza Ibraah? Mimi nimeachia kazi yangu kutokana na ratiba yangu. Lady Jaydee dada yetu ambaye ndo dada wa taifa, ana wimbo wake Mambo Matano, kaachia kwa nafasi yake. Kwa hiyo Ibraah alivyotoa wimbo lengo lake kwamba Lady Jaydee afifie au? Mbona muibadilishi hivyo?
Okay.
Kwa kiuhalisia ni kwamba muziki mimi Ibraah na management yake na vitu vyake anafanya, ana ratiba zake na mimi na ratiba zangu.
Na wewe na management yako.
So mimi nimeamua kuachia na yeye kaachia, tunaondoka.
Yeah, Mtwara nilifanya interview na wewe Bi Baba. Nakumbuka kuna ngoma ambayo Meja Kunta ulifanya naye na ilikuwa ni ngoma vibe sana.
Yeah.
Na ukasema kwamba mdogo wako amekubless hili.
Yeah.
Lakini kumekuwa na ukaribu sana kuachia na hii ambayo tunaiona sasa hivi inafanya vizuri, amen.
Yeah.
Ile ambayo uliokuwa umefanya na Meja uliona kwamba haina nguvu, ukaona lazima uingize na Amen kwa wakati huu.
Meja Kunta alikuwa na management yake na ile ngoma kiuhalisia tulifanya kwa pamoja.
Yeah.
So wakati yeye anaandaa management yake iachie, mimi nimeachia Amen. Kaja baada ya kuachia Amen kasema bana, na ile ngoma bana, nimeona bora iwe ya kwako moja kwa moja.
Okay.
Umeona vizuri. So mimi siwezi kuachia wimbo kikawaida kawaida. Lazima nitengeneze mifumo ambayo itaisupport hiyo ngoma iweze kutembea.
Attention nini?
So kwa sasa hivi tunatengeneza hiyo mipango wakati tuna promote Amen. Hatuwezi kuzuia collab ya mimi na Diamond Platnumz eti niende kwa sababu ya collab ya Baba Levo na Meja Kunta. Hiyo unaonekana ni akili ya biashara kweli hiyo. Umefanya kazi na international artist Lukuga, Diamond Platnumz, upepo mkubwa. Niache niende kwa Mr. Pengo. Haiwezekani.
Hapo hapo Bi Baba, si tunaamini kama hivyo umefanya kazi na Diamond, promotion au nguvu ya Diamond inakuwa kubwa sana kwa sababu uko chini yake na unafanya naye kazi.
Yeah.
Lakini maswali yanakuja hapo hapo. Siku ambayo nimeona posti zako kipindi huko Songea, ulikuwa unatamani kuona wasanii ambao uko nao kwenye Wasafi Festival wakipromote kwa nguvu kama kina Zuchu, uliwahi kumtembelea mpaka kwenye chumba alichokuwa anakaa.
Yeah. Yeah.
Hii tumeiona kwamba love imekuwa kubwa sana sasa hivi ya kusapotiana. Unahisi hichi kitu ambacho kwenye Wasafi Festival kinapatikana Baba Levo kiendelee hadi mkimaliza?
Yeah. Kwanza wasanii kukuposti ujue yani ni mtu amekuheshimu sana, kwa sababu wasanii wana program zao, wana vitu vyao, wanaposti, wana vitu vyao ambavyo wanavipenda. So hata kama umetumia nguvu kubwa kuwalazimisha au kuwafuata vyumbani kuposti na wakaposti, ujue wanakupenda, kwa sababu unaweza ukaenda vyumbani na wasiposti, wakamaliza kuondoka, akakaa akazima simu yake akalala. So wakikuposti ina maana wanakupenda, wanakukubali. Na mimi najua wasanii wengi, 98% ya wanamuziki wa nchi ya Tanzania wananikubali, au wawili labda 2% au naona kama labda ni vitu ambavyo vitakuja kuisha huko mbeleni.
Oh, yeah.
Lakini kwa mimi naamini nikimfuata mtu msanii yeyote atanipost, atanipa support. Na naamini kila msanii ana mashabiki wake, kwa nawataka kila mashabiki. Ndio maana hata Mr.
Kila mashabiki.
Blue aliuliza, Baba Levo nataka mpaka mimi, nikasema mpaka wewe upost. Sababu Mr. Blue anaamini kama sisi sasa hivi tuna nguvu, kwa hatuhitaji nguvu yake. Lakini mimi naamini kuna mashabiki wengi sana Mr. Blue ambao mimi sina. Kwa nawataka au niletee nao pia, yeah.
Ile ahadi ambayo tulikuwa tunaiona mara nyingi kuhusiana na kazi yako na Zuchu, watu wengi wana comment hilo swala na tunataraji kuliona hili karibuni.
Kufanya kazi na msanii wa WCB ni process, ni procedure kubwa. Amen, umeona inatoka lakini ina miaka miwili. Ya, na Diamond mimi niko naye kila siku. Kwa hiyo usifikiri ni simple. Yaani sio kitu rahisi kama ati unaamka asubuhi unafanya kesho kinatoka, hapana. Kwa hiyo kufanya kazi na Zuchu ni process, ana management, lazima utage hela kwa ajili ya kuhakikisha hiyo project itakuwa kubwa, waonyeshe uongozi wa WCB kwamba bwana nafanya wimbo na Zuchu kwenye production hii kubwa. Baada ya hapo nitaishoot video, hela hizi hapa kwenye production hii kubwa. Na baada ya hapo nitafanya promotion kwa watu hawa na hawa na hawa na pesa yake, uoneshe budget.
Sure.
Inakuwa rahisi kwa wao kuanza kukupa msanii wao ufanye nao. Huwezi kufanya wimbo afu mkaenda kusikiza saluni ikafa. Unakuwa umeua mashairi ya msanii, umeua energy yake for nothing. Yes. Unajua huwezi kunitoza hela kwa sababu Diamond Platnumz kufanya naye collab ni dola 50,000. Karibia milioni 120 kwa sasa hivi, kwa hela sasa hivi. Sasa dola 50,000 mimi ningeitoa wapi ya kumpa Diamond Platnumz? Kwa akikupa bure anataka kuona energy yako kwenye kuisupport hiyo kazi ili asiwe ametupa mashairi yake bure. Na kwa Zuchu ni hivyo hivyo.
Na tunaona ndugu yangu huko on trend pale namba 1.
Niko on trend namba 1 na nitakaa pale sana kwa sababu sioni mtu akuja kunitoa.
Yeah.
Yes, sioni, na bado nina kazi kubwa ya kwenda kupromote, zaidi kupromote kwenu online TV na pia TV ambazo ni kubwa, lakini pia kuzunguka kwenye nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha ngoma inazidi kwenda kuwa na nafasi zaidi ya.
Online. Okay, Baba Levo, mimi nilikuwa na swali la kukazia. Wapo watu wanaamini sana kwenye uwezo wako Baba Levo wa mashairi, na watu wengine wanatamani kuona support yako, hususan watu ambao umetoka nao huko chini, wakina Linux, wakina nani, ukiwasaidia.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wanakucomment kwamba wewe sasa hivi uko kwenye level kubwa sana, lakini msaada kwa hao watu hauwafikii vile.
Nitakuhakikishia unapotaka kumsaidia mtu lazima yeye awe yuko tayari.
Aonyeshe.
Huwezi kuwa unamlazimisha mtu kumsaidia. Lazima awe yuko tayari kwa ajili ya kupata support na vitu kama hivyo. Walokuwa tayari tunafanya, na ambao yuko tayari huwezi kumlazimisha. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu anajijua kitu gani anakitaka kwenye hii game.
Sure.
So it's not so jukumu langu kumlazimisha kila mtu afanye, hapana.
Anayetaka tutafanya, asiyetaka aendelee na maisha yake.
Sure.
Yeah.
Miaka hii bwana Baba Levo umekuwa sio mtu wa kuposti sana vitu vyako. Zamani tulikuwa tunaona ukinunua tu gari lazima uposti na vitu vingine, lakini mtu wako wa karibu ambao mara nyingi tulikuwa nakuona naye kwenye kazi mbalimbali amepost nyumba yake na kuonyesha kwamba ni nyumba ya thamani sana. Na hii watu wengi wamecomment tofauti kwamba kwa nini hivi vitu vimekuwa viko viral sana, lakini tukasema tukikutana na Baba Levo tuje tuisikilize hii. Ndugu yako amepost nyumba gharama kubwa sana.
Kwanza nampongeza Peter Msechu, amejenga nyumba nzuri, au sio bana, pata sehemu ya kujihifadhi.
Peter Msechu.
Ametangulia vizuri. Nice. Au sio bana? Sisi tutakuja kumuonesha kama nyumba ya msanii inatakiwa iweje.
Iweje? Sure.
Umeelewa vizuri? Ye pale ile ni nyumba ambayo kiuhalisia ni nyumba ambazo inapaswa kuwekea vifaa vya mafundi wakati wanajenga nyumba yako ya maana. Umeona vizuri? So yeye atulie, tutamuonyesha namna ambavyo nyumba ya msanii inapaswa
Ikiwa poa.
Takiwa hiyo.
kuwa. Umeona bana, ile kile ni 70 quarter tunasema, ambacho wakati tunajenga nyumba kubwa mnakuwa mnahifadhiaga nondo na unajuaga ile simenti na nini zisipotee yao.
Kama kasto fulani.
Ni store.
Okay.
Yeah, tutamuonyesha.
Sawa.
Yeye unajua anaona kama vile amemaliza dunia, hajamaliza.
Na ameita vyombo vya habari kabisa.
Sasa sisi tutamuonyesha vyombo vya habari vinatakiwa viitwe kwenye nyumba gani kuzinduliwa.
Okay, sawa. Ukaribu wa Ommy Dimpoz umekuwa mkubwa sana kwa Diamond. By the way, hapa kati ya Ommy Dimpoz ilikuwa karibu na Alikiba na nini. Tukaja kumwona pia Abdul Kiba.
Sasa mmalize ili niende kwenye kipindi.
Sawa, tunamaliza ile hapa la mwisho.
Yeah, tunamaliza la mwisho.
Unafikiri kwa nini wasanii wengi wanamkimbilia Diamond hivi sasa?
Sio kumkimbilia Diamond, ni rafiki yao. Ommy Dimpoz alikuwa rafiki yake na Diamond tangu zamani. Ni mambo ya matatizo yanaisha, watu wanafanya kazi kwa pamoja. Na Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, usifute hilo. Watu wanafanya kazi na Diamond kwa sababu wanaamini nguvu yake ni kubwa, wanaamini support atakayopata ni kubwa. So wanaamini ngoma zitaenda mbali. Huwezi kufanya ngoma na mtu anakaa.